Naam, tuelekee Seneti sasa ambapo kamati maalum ya Seneti iliyobuniwa kushughulikia kutimuliwa kwa gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru imefanya kikao cha kwanza na seneta wa Kakamega Cleophas Malala kuchaguliwa kama mwenyekiti, huku seneta wa kuteuliwa Abshiro Halake akichaguliwa kama naibu wake. Kamati hiyo imepinga dhana kuwa itashawishiwa kumwokoa Waiguru, lakini ikaahidi kutekeleza jukumu lake kwa haki. Kamati hiyo ina hadi siku ya Ijumaa juma lijalo kuwasilisha ripoti yake kwa spika wa Seneti Ken Lusaka.
Itakuwa ni makosa sana kwa mtu kusema ya kwamba sisi tutakuwa kama muosho mmoja. Hiyo mimi nataka kusema naikanusha kabisa ya kwamba hakuna kitu kama hicho. Sisi sote ni watu na heshima zetu, na nina hakika ya kwamba ukweli wa kina utajulikana wakati tukitoa uamuzi, na Wakenya wote watakuwa hali ya baina ya kwamba wanaweza kuangalia kesi tumeiamua namna gani.
Hatutashurutishwa na mtu yoyote kufanya kazi yetu. Tunaenda kufanya kazi hii kwa usawa na hakuna mtu yoyote ambaye atatushurutisha. Ningependa kukashifu wale wabunge wa bunge la kitaifa ambao wamekuwa mstari wa mbele kusema kwamba kuna msimamo fulani wa chama. Sisi hatufanyi kazi hapa kama vyama, tunafanya kazi kama ile kamati ambayo imechaguliwa kuangalia swala hili la Kirinyaga, na hatutashurutishwa na mtu yoyote wala kuambiwa tupige kura namna hii ama tuchukue msimamo fulani.
I can confirm that I have not even spoken to Baba for the last several weeks. And I can assure you that he knows that he has a team that is able to work, that is able to make judgment without necessarily having to be called by him as to how we can discharge. They should spare Baba from every other comment saying that he has given directives. He has not given any directives.
We are going to do independent investigations so that we can give justice to Kenyans, the Kirinyaga people, the accused governor. Everybody is entitled to justice.